Kwa muda wa miaka mingi sasa tumekuhakikishia unapata vyakula vya nafaka kwa ubora na viwango vya kimataifa. Sisi ni Raphael Group Company, ndio tumekuwezesha kupata hayo yote kama vile mchele, unga wa ugali, mafuta ya alizeti na bidhaa zote za vyakula kote Tanzania na mipaka yake. Tena kwa gharama nafuu sawa na bure. Tunapatikana kote nchini na unaweza kuwasiliana nasi kwa simu namba 0762634231 na 0754666799. Raphael Group Company, mabingwa wa vyakula vya nafaka duniani.
Ndugu waandishi wa habari na ndugu wa Tanzania, karibuni idara ya habari Maelezo hapa Dodoma. Leo tunakutana katika utaratibu wetu ule ule wa kawaida wa kukutana na waandishi wa habari na kupeana taarifa mbalimbali kuhusiana na masuala yanayojiri ndani ya serikali yetu yanayowahusu Watanzania. Tumekuwa na utaratibu wa kupokea maswali kutoka kwa waandishi wa habari kwenye mikutano yetu, lakini leo nayo furaha kuongeza bidhaa katika mkutano wetu kwamba baada ya hotuba yangu ya kuhusu taarifa ya masuala mbalimbali ya serikali, pia tutatoa nafasi kwa nyie waandishi wa habari mliopo hapa idara ya habari Maelezo hapa Dodoma, mtauliza maswali, lakini pia tutawapa nafasi wa Tanzania watauliza maswali. Lakini katika kuboresha zaidi na kuhakikisha wananchi wanapata taarifa mara kwa mara, msemaji mkuu wa serikali ameandaa utaratibu, yani mimi nimeandaa utaratibu kwamba sasa tutakuwa tukizungumza na Watanzania kila wiki kwa taarifa fupi. Teknolojia inaturuhusu nyie waandishi wa habari kwenye mikutano yangu ya kila wiki, sitawalazimisha sana kuja kwenye mkutano, tutawaletea matangazo ya moja kwa moja kwenye vyumba vyenu vya habari. Zitakuwa ni taarifa fupi fupi za wiki, lakini kwenye taarifa hizo wananchi pia watapata nafasi ya kuuliza maswali. Tutaendelea kuboresha kadiri tunavyoenda, tuone kama kila mwezi kwenye taarifa yangu ya mwezi mtauliza nyie maswali na wananchi, ama wananchi tuwaachie ile ya kila wiki na nyie mbaki na nafasi yenu ya taarifa ya mwezi mkauliza maswali yenu yote. Leo nitakuwa na mambo kadhaa ya kuwapa taarifa kutoka serikalini. Kama nilivyoeleza kwamba dunia kwa sasa iko kwenye mapambano dhidi ya Uviko 19 ama ugonjwa wa corona, serikali inaendelea kuwahimiza wananchi kuzingatia tahadhari zote za kujikinga na ugonjwa huu. Kama mnavyofahamu, Watanzania tunakumbushwa kunawa mikono mara kwa mara kwa kutumia maji tiririka na sabuni, lakini pia kutumia vitakasa mikono. Tukae kwa umbali usiopungua mita 1 kutoka kwa mtu mmoja hadi mwingine, tuepuke mikusanyiko isiyo ya lazima, tutumie barakoa, lakini pia tufanye mazoezi. Lakini zaidi ya hapo, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akaona ni busara kwa Watanzania ambao wako tayari, amehakikisha chanjo zinaletwa. Ningependa kuwajulisha kwamba katika chanjo zilizoletwa na tangu kuanza kwa zoezi hili takriban mwezi mmoja uliopita mpaka sasa takriban Watanzania 300,000 wamepokea chanjo. Na zoezi la upokeaji wa chanjo linakwenda vizuri. Watanzania wengi wanajitokeza, wanapata chanjo, na wataalamu wanatuthibitishia kwamba tangu wameanza kutoa chanjo, watu wanaopata maambukizi wakifika hospitali, wakipata matibabu, wanapona haraka na wanarudi nyumbani, hawaendi kwenye hatari ya vifo. Lakini wale ambao hawachanji wakifika hospitali, shughuli pevu. Sasa Wizara ya Afya itawaita siku moja iwaambie kitaalamu jinsi gani tatizo hili linaathiri watu. Lakini ningewaomba ndugu zangu waandishi wa habari, tutumie kalamu zetu kuwaelimisha Watanzania juu ya madhara ya Uviko 19. Ugonjwa upo, Watanzania wanaugua, Watanzania wanapoteza maisha. Ukienda mahospitalini, wako Watanzania wamelazwa, wanapumua kwa msaada wa mashine, lakini unakuta wengi ni kwa sababu tu wamekataa kupokea chanjo. Kwa niaba ya serikali, napenda Watanzania tuwasikilize wataalamu, na wataalamu wanatuambia twende tukachanje. Kazi kubwa inayofanywa na serikali kwa sasa, baada ya kuweka vile vituo 550 nchi nzima, sasa inaanza kutengeneza utaratibu wa kuwafuata Watanzania popote walipo. Wenyewe wanaita outreach programs. Wanaanza kuwa na utaratibu wa kwenda vijijini kuwafikia Watanzania ili wale wote ambao wako tayari kuchanjwa wachanje. Na ningependa kusisitiza zoezi hili ni hiari, anayetaka kuchanjwa achanjwe. Afya ya mtu Ni jukumu lako binafsi. Ukiumwa ukaenda hospitali ukaunganishiwa mashine, utakuwa wewe unapumua kwa msaada wa mashine peke yako. Anayekwambia usichanje hata kuwepo. Utakuwa wewe na kitanda na daktari na limtambo la kupumua kwa kutumia mashine. Ningependa sana Watanzania tuwasikilize wataalamu. Mimi mwenyewe nimewasikiliza wataalamu, nimechanja, na nyinyi wote ni mashahidi, mlishuhudia. Kwa hivyo naomba ndugu zangu waandishi wa habari tushirikiane kuhakikisha tunawahimiza Watanzania kwenda kuchanja. Lakini pamoja na hayo yote, serikali imechukua hatua kwenye baadhi ya maeneo ambayo yalikuwa yana malalamiko kidogo. Kulikuwa na malalamiko juu ya gharama za vipimo, lakini kwa sasa kwenye mipaka yetu inayozunguka nchi yetu, serikali imeamua kuondoa malipo kwa watu wanaotaka kupima kile kipimo cha haraka inaitwa rapid test. Kwa sasa wanaokwenda nchi zetu zinazopakana unaweza ukavuka mpaka kuingia na kutoka ukapata kipimo hiki bure. Lakini wale wanaokwenda mbali, hususan wanaopita kwenye viwanja vyetu vya ndege, gharama zile zilikuwa kubwa, ilikuwa dola 25 kwa kipimo cha haraka, lakini sasa serikali imepunguza kwenda dola 10. Lakini pia kile kipimo maalum, kuna kipimo kinaitwa PCR. Baadhi ya nchi zinaweka hilo sharti kwamba mtu anayekuja kwetu hatutaki apimwe na kipimo cha haraka ile rapid test, afanyiwe PCR. Kwa serikali napo imeona umuhimu na imepunguza gharama kutoka dola za Marekani 100 hadi dola za Marekani 50.
Kwa muda wa miaka mingi sasa tumekuhakikishia unapata vyakula vya nafaka kwa ubora na viwango vya kimataifa. Sisi ni Rafael Group Company, ndio tumekuwezesha kupata hayo yote kama vile mchele, unga wa ugali, mafuta ya alizeti na bidhaa zote za vyakula kote Tanzania na mipaka yake. Tena kwa gharama nafuu sawa na bure. Tunapatikana kote nchini na unaweza kuwasiliana nasi kwa simu namba 0762634231 na 0754666799. Rafael Group Company, mabingwa wa vyakula vya nafaka duniani.